Inafanyika sasa. Nayo Isaiah 51 inasema ya kwamba hati kuna mtu aliambia mwingine, inama tupite juu yako. Bwana akanitayarisha akaniambia, watu wale mko hapa, roho mlio nayo, kama kuna kuinama utawainama, utainama ili watoto wako wasome, utainama ili biashara yako ipande juu, utainama aidha ndugu yako akukanyange kichwa aende ng'ambo, lakini si uiname adui yako afanikiwe. Hiyo ni nyota inatumika vibaya, na tushakataa. Tukifungua nyota hapa haitumiki vibaya tena. Tukifungua nyota hapa, nyota isaidie watu wenyu kwa jina. Inua mikono, sema enough is enough. Sema inatosha kwa jina la Yesu. Na useme kutoka leo sitarudi nyuma tena, nasonga na mbele kwa jina la Yesu.
Toka leo sitarudi nyuma, nasonga na mbele kwa
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Isaiah 51 verse 21. 23. Waliokuambia nafsi yako inama tupite juu yako. Sijui kama unaelewa. Kuna mtu anaitwa Zakayo. Na huyu Zakayo ili amuone Yesu alipanda juu ya miti ingine kwa hapo. Watu wengine hapa ni miti, mtakanyangwa na watu wenu ndio mkuwe msaada kwa jina la Yesu. Sema amen. Lakini si mambo kanyangwa na adui. Watu wengine nyota yenu ndio inakanyangwa, watu wainuke. Kuanzia leo I prepare you, you will make it, you will make it, and your star will be used by your children in Jesus name. Na hutakufa, utaishi mpaka nyota yako watoto wako waitumie kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Isaiah 51 verse.
23. Nami nitakitia mikononi mwao wakutesao,
Nitakitia mikononi mwao wakutesao,
waliokuambia nafsi yako,
waliokuambia nafsi yako, inama tupate kupita,
inama tupate kupita, nawe uliufanya mgongo wako kuwa kama nchi
nawe ulifanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia kwa hao wapitao.
na kama njia kwa
Rudia tena, nawe
nami nitakitia mikononi mwao wakutesao,
anasema nami nitakitia mikononi mwao wakutesao,
waliokuambia nafsi yako,
waliokuambia nafsi yako, inama tupate kupita, nawe ulifanya mgongo wako kuwa kama njia,
inama tupate kupita, nawe uliufanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia kwa hao wapitao.
kama njia kwa hao wapitao. Endelea. Sasa inasema ulifanya mgongo wako kuwa kama njia. Na mimi nikasema pindua. Ikiwa utang'ang'ana, unajua kuinama ni kung'ang'ana, kutengeneza njia uwe bridge kwa wengine ni kung'ang'ana. Na mimi nikasema ninakuombea kutoka leo, bidii yako yote izae matunda ikileta kwa nyumba yako, si ikienda mahali pengine. I promise that to you. Sema amen. Hiyo ndio opposite ya nyota yako kutumika vibaya. Na watu wengi wako tayari wakutumie vibaya. Watu wengi wako tayari watumie laini yako, wengine watumie sura yako, wengine watumie kazi yako. Unafungua, anakuja, anafungua, anausha kukuliko. Hiyo nimekata kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Israeli. Pigia Yesu makofi mazuri. Wengine ni wao waliwapeleka kwa kazi, lakini leo hii wameanza kukufinyilia, wameanza kukupangia. Wanaokupangia na mimi nawapangia katika jina la Yesu. Na kabla mwaka huu kuisha, yeyote amekuwa akipanga kuanguka kwako na anguke mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote amekuwa akipanga kuteremuka kwako na ateremuke mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wanaweza wakapangia wale wengine. Nimekutoa kwa mipango yao leo in Jesus name. Herode wako hana nguvu saa hii, ni mnyonge, ni mdhaifu, na tumemkanyanga kwa jina la Yesu. Herode wa baba yako na mama yako ako mateka, tumeweka kamba, tumebakisha kuweka juu kwa jina la Yesu. Na nyonga wachawi wako wote kwa jina la Yesu. Na nyonga wezi wa nyota wote kwa jina la Yesu. Wanaokupangia wote nimeweka pale kwa moto kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Prophet za hapa zinatokanga hiyo masaa. Amen. Wakisikia habari zako wanateremuka, wanapanga.
Kabla wafike, tumefika kwa jina la Yesu. Kabla ufike, wafike, wewe pokea speed anointing in Jesus' name. I repeat once again, receive a speed anointing kwa jina la Yesu. Hata kwa ndoto na maono, receive that anointing. Today I will release that power in Jesus' name. Many business will go far in Jesus' name. Many blessings will be added in Jesus' name because the enemy is tied. Amefungwa na hawezi tembea. Sema amen. Naanza kuponya watu sasa. Naanza kuponya mboma, naanza kuinua watu. Sema amen. Utaona wiki mbili hiyo kisirani yote italala kwa nani? Kwa adui yako, kwa jina la Yesu. Utasikia tu mateke na mangumi, unajua imetoka wapi? Ni mimi nimerusha kwa jina la Yesu. Sema amen. Ni mimi nimetupa hiyo. Kuna magonjwa haitatajwa kwa familia. Enough is enough in Jesus' name. Enough is enough in Jesus' name. Watu wanakuja hapa mpaka waenda wazimu na wametembea kila mahali, kanisa kubwa wameenda, lakini wanasema wamemwamini Mungu wa hapa. Hiyo neema na kuambukiza kwa jina la Yesu Kristo. Wale umekuwa uking'ang'ana, nimetoa roho ya kung'ang'ana kwa maisha yako na kushikisha mti ya kusonga mbele kwa jina la Yesu, na kushikisha mti isiyorudi nyuma kwa jina la Yesu. Na ule alikuwa anazuia usikuwe nambari moja, nampeleka nyuma kwa jina la Yesu. Tunawatikisa na madhabahu leo. Madhabahu ipate nguvu nyingi leo, madhabahu iwe na uwezo mwingi, iingie kwa kambi ya Waamori, iingie kwa kambi ya maadui, iwatishie kwa jina la Yesu. Ikiwa jua limesimama likatisha maadui na wakachanganyikiwa, nami kuna kitu ninafanya leo ikawachanganya maadui. Wengine nawatokea kwa ndoto, wengine nawatokea live live, wataona malaika akiwatisha. Waachilie kwa milango kwa jina la Yesu. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Utaona hapa watu wengi wakishuhudia magonjwa ila dawa imepona kwa jina la Yesu. Semeni amen. Kwa sababu sijaombea pesa yako iende hospitali, nitahakikisha kila ugonjwa unaweza kula pesa yako. Nimetoa mapema kwa jina la Yesu. Nimetoa mapema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sitaenda mapema tu kabla sijafika. Mpeni Yesu makofi. Luka chapter number 19. Ndio nikupandishe juu sasa. Luka chapter 19. Luka chapter 19. Luke chapter 19. Luke chapter 19. Take that. Luke chapter 19 verse 1 to 10. Luke chapter 19 verse 1. Look at it. Aha.
Naye alipoingia Yeriko alipitia katikati yake.
Naye alipoingia Yeriko akapitia katikati yake.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
Na tazama, palikuwa mtu mfupi anaitwa Zakayo.
mkubwa mmoja katika watoza ushuru.
Na huyo mtu alikuwa ni mkubwa katikati ya watoza wa ushuru na alikuwa ni tajiri.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani.
Nataka unisikize. Kuna watu wanataka kujua huyu Mungu wa hapa ni wa aina gani. Huyu Mungu huwa anaua maadui kwa jina la Yesu. Zakayo aliposikia habari za Yesu akaamua kutembea asikie huyo mtu anamtaja ni mtu wa aina gani. Nataka leo nikuletee mtu mwenye nguvu kwa maisha yako, utembee na yeye. Ataponya damu yako, haitakuwa na magonjwa. Ataponya mishipa na mifupa yako, no more sickness. Endelea. Alikuwa anatafuta kumwona Yesu. Rudia hapo kwa kutafuta.
Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni
Naye alikuwa anatafuta. Bado kuna watu tuko kanisani hawajaelewa what is this Jesus. My Jesus is able. He may look unable to many wachawi, but I can tell you, fear no, I will finish your enemy.
Zakayo ni mfupi, akapandishwa kwa mti, akaona Yesu. Kuna kitu kitakuchukua chini leo, kitakuinua kwa jina la Yesu. Najua mahali huko ni chini, nimekuendea in Jesus name. Nasema nimekuendea kwa jina la Yesu. Kuna mahali umewekwa chini, lakini I repeat once again, nimekuendea in Jesus name. Kulikuwa na Herode siku za Bwana Yesu, hakumweza huyo mwanadamu anaitwa Bwana Yesu. Kukaja Pilato, hawakumpata mpaka alipojipeana kwao. Hautajipeana kwa maadui. I'll surround you with protection in Jesus name. Sometimes kunaweza kuwa watu wengi wamekufunika. Angalieni Zakayo vile amefunikwa, hawezi ona mbele. Watu wamemwambia hautaona. Kuna watu mmefungwa msione chochote. Wewe unasikianga watu hupata kazi, unauliza wanapatanga wakiandikwa na nani? You'll get it in Jesus name. Unasikianga watu huongezwa double mshahara, unauliza wanaongezanga wakiwa wamefanyia watu nini? Utaona huyo Yesu wangu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Wengine anasikianga watu leo anauza, are you sure kuna kitu inaitwa ndoa kwa hii dunia? Utapata kwa jina la Yesu Kristo. It will come to pass one day in Jesus name. Wengine unapita kwa kasa, watu wamepanga laini wanauza. Wamepanga laini, wanapanga laini kuchukua vitu kwa mtu, kwa Mwarabu. Hiyo roho iko na unaweza itafuta na ukaipata. 2 years to come, watu wapange laini kwako in Jesus name. Nakwambia huyu Joshua unamuona hapa, huyu unapuuza, mongojee miaka 2. Wagonjwa watapanga laini wamtafute aponywe kwa jina la Yesu Kristo. Huko mbele sijui nitaenda na nani, lakini najua it will come to pass. Na mimi sitaki kukuacha nyuma. Na wewe upangiwe laini watu wakutafute kwa ile kazi unafanya kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Joshua unamuona watu watakomboa magari kuja kumtafuta kutoka Kisii kwa jina la Yesu Kristo, kutoka Uganda. I will make a prosperity from today. And I want even you to make that.